Mihemko ambayo ilikuwa imeambatana na shinikizo la kufanyia marekebisho ya katiba kupitia mswada wa BBI sasa inaonekana kupigwa breki kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta kutaka vikao vya bunge kusitishwa ili kudhibiti msambao wa virusi vya korona nchini. Akihutubia taifa hiyo jana kuhusu hali halisi ya maambukizi ya korona nchini, Rais Uhuru Kenyatta aliamrisha maspika wa mabunge yote mawili kusitisha vikao na pia mikutano ya watu kufuatia kuongezeka kwa idadi ya watu wanaoambukizwa virusi vya korona.
That with the concurrence of the parliamentary leadership of both houses of parliament and with the concurrence of the county leadership, the ordinary sessions of the August House, including those of their committees, and the ordinary sessions of the county assemblies of Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu, and Nakuru are hereby suspended until further notice.
Tayari spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amewaagiza wabunge kuwa kikao kilichoratibiwa kufanyika Jumanne wiki ijayo tarehe 30 itafanyika kama ilivyotarajiwa, ila baada ya hapo kutapitishwa hoja kubadilisha kalenda ya bunge kulingana na sheria za bunge ili kusitisha vikao. Mswada wa marekebisho ya katiba kupitia BBI ulitarajiwa kujadiliwa tarehe 1 Aprili wiki ijayo, shughuli ambayo itafanyika kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta. Na hili huenda likaharibu mipango iliyopangwa na waendeshaji wa ripoti ya BBI iliyonuia kufanikisha kura ya maamuzi mnamo mwezi Juni. Wanakamati wa BBI walitarajia kwamba mabunge yote yangefanikisha shughuli hiyo ya kujadili kisha baadaye na kupigia kura tarehe 5 kabla ya kukabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta. Na huku tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ikiwa imetarajiwa kupanga kura ya maamuzi ya marekebisho ya katiba tarehe 6 Juni kulingana na sheria. Hiyo jana, kabla ya agizo la rais, mwenyekiti wa kamati ya kubuni sheria katika bunge la kitaifa Muturi Kigano na mwenzake wa bunge la seneti Okong'o Omogeni walikuwa wanatarajiwa kufikisha ripoti Jumatano ili kujadiliwa na wabunge. Wawili hao walikuwa wamemwomba spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi siku 10 ili kupata maoni ya wanasheria kuhusu masuala kadhaa ikiwemo ugavi wa maeneo bunge 70 kama ilivyoratibiwa kwenye ripoti ya BBI ambayo tayari IEBC imetaja kuwa ni jukumu lao kuratibu mipaka kisheria.
The report that we wish to compose has to be fairly exhaustive, deal with some issues for to take to Kenyans and for posterity and any other interested party.
Angela Cheror, K24, Weekendi.